Marko 8, Agano Jipya hiyo. Marko 8 mstari wa 22 hadi 23. Imeandikwa, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Labda niishie tu hapo hapo. Of course tunajua baada ya huyo mtu alipona akaanza kuona, ila niishie hapa hapa kwamba wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Sasa ilikuweje sasa katika huo utendaji kazi wao? Ni kwamba kabla Yesu hajaingia kutenda ile kazi, ilikuwa hivi, ni Mungu Baba aliyesema au aliyemwambia Yesu kwamba mguse kipofu machoni ili apate kuona tena. Japokuwa hapa hatujaandikiwa, lakini of course Yesu alikuwa ni mwana maombi. Huenda alipokutana na huyo mtu, Yesu anasikia sauti ya Mungu, yeye mwenyewe anasikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anamwambia huyu mtu ili aweze kuona umguse machoni. Umeelewa? Kwa hiyo mguse, Mungu akamwambia mguse kipofu machoni ili apate kuona. Kazi ya mwana ni kufanya nini? Kutenda. Yeye alichokifanya ni nini? Alikwenda kuweka mikono yake katika macho ya kipofu kama nilivyosoma neno. Umeelewa sasa hapo kazi zao hizo jinsi zilivyo? Roho Mtakatifu akamaliza hivi, aliyerudisha kwa upya gololi zile za machoni kwa yule bwana ndani ya macho ambaye alikuwa kipofu ni Roho Mtakatifu. Yule mtu akaanza kuona. Umeona sasa? Yaani Yesu kasikiliza tu sauti. Baba akasema nifanye hivi. Amefika, amemwekea mikono, lakini anayekuja kutengeneza zile gololi ili zianze kuona tena